Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, tunaendelea na daura hii ya al-lugha al-arabiyya katika marhala yake ya tatu, level yake ya tatu, ikiwa ni somo la pili, somo la al-i'rab. Tunaendelea na kitabu al-i'rabi, kitabu al-i'rab. Tutaanza moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu ath-thaminu al-majruru biharfi al-jar. Al-majruru biharfi al-jar. Tayib, tunasoma darasa ya 8 ambayo kwamba anwani yake ni al-majruru biharfi al-jar. Taban tunajua jar ni nini? Ni hukumu katika ahkam za i'rab zile tatu. Kuna nasb au nne, kuna rafa, kuna nasb na kuna jar na kuna jazm, na kila hukumu iko na alama zake. Na katika masomo yaliyotangulia tulifahamu kuwa jar inaingia katika asma peke yake, inaingia katika ismu peke yake, haiingii katika fi'l. Kwa hivyo tukisema al-majruru, yani inakusudiwa al-ismu al-majrur, ism ambayo kwamba ni majrur. Tayib, ismu inajurishwa kwa sababu kadhaa, kwa sababu mbili au tatu. Tayib, moja wa hizi sababu ni itanguliwe na harful jar, itanguliwe na harful jar. Tayib, ndio tunasema al-majruru bi harfil jar. Tayib, ismu inaojurishwa kwa sababu ya kutanguliwa na harfu aljar. Tayib, na tutaona hapa hurufu aljar ni gani, ingawa katika masomo yaliyotangulia tulitangulia kuona baadhi ya hurufu aljar, lakini hapa tutaziona zaidi na kujua maana yake au matumizi ya kila herufi, alafu na namna zinavyoiribiwa. Tayib, anasema kwanza akielezea harfu aljar ni nini au almajruru biharfi aljar ni gani. Anasema yujarru alismu, ism inapewa hukumu ya jar wakati gani? Idha waqa'a ba'da harfin min hurufi aljar, pindi inapokuja ismu ile baada ya herufi miongoni mwa hizi herufi za jar. Nazo ni gani hurufu aljar? Wahia, asema nazo ni hizi zinazofuata: min, ila, an, ala, fi, alkaf yani ka ikiwa na fatha ka, allam inatumika hivi li. Tayib, rubba. Hurufu alqasami, herufi za kuapia ambazo kwamba ni tatu: wa, bi, ta. Mathalan tukisema kuapa na jina la Allah, Allah, tutasema wallahi, billahi, tallahi. Kwa hivyo hizi zimetangulia, hii ni neno Allah kwa sababu ni herufi za kuapa, unatumia mojawapo katika kuapa. Kwa hivyo hurufu alqasami tatu hizi pia ni katika huruf aljarri. Tayib, ziko baadhi ya herufi nyingine aljarri, lakini hizi ndi zile zinazotumika sana na hizo nyingine mtazijua baadaye. Tayib, kwa hivyo hizi ndio hurufu aljarri, hizi ndio huruf aljarri. Tuangalie katika mifano na matumizi ya kila herufi, maana yake inatumika vipi, kisha tutaangalia namna ya kuiribu. Haya majedwali mawili yamekusanya hizi herufi zote tulizozitaja hapa. Utaziona kuna hii ni hapa column ya nini ya hii harfu aljar, utaziona imeandika harfu aljar, column yake utaziona hizo herufi. Tayeb, jedwali hili liko na column nne. Ya kwanza ni mfano, tunaleta sentensi ikiwemo ndani yake harfu aljar. Tayeb, na ikiwemo ndani yake almajruru biharfi aljar, ism ile ambayo kwamba inaujurishwa na harfu aljar. Kwa hivyo tuna vitu viwili tunasoma, tuna almajruru na tuna harfu aljar. Tumeona almajruru ni ism iliyotanguliwa na harfu aljar. Kwa hivyo katika sentensi yetu tutapata harfu aljar, alafu tutapata baada yake almajruru au alismu almajrur. Tayib, kwa hivyo hii ni column ya mfano.
Ikimalizikia hapa. Kisha kolam ya pili inakuwa tunaibainisha harful jar iliyoko katika sentensi ile iliyotangulia ni gani. Kolam ya tatu tunaelezea maana ya harful jar ile au matumizi yake inatumika kwa maana gani. Taib, kolam ya tatu hii imeandikwa maanahu. Kolam ya nne na ya mwisho tunaitaja hapa ile isma ambayo kwamba ndio almajrur. Ile almajrur tunaitaja katika kolam hii ya nne ambayo kwamba inamalizikia hapa. Taib, tuanza kusoma mfano mmoja mmoja. Asema kharajtu min almanzili, kharajtu min almanzili, nimetoka kutoka ndani ya nyumba, kutoka kwa nyumba. Taib, harfu aljarri ni min. Kharajtu min almanzili, harfu aljarri ni min. Hapa mta notice harfu aljar iko na sukun, min, nuni na sukun, naiona hapa pia ina sukun min, lakini niliposoma nimetoa kama nun iko na fatha, kharajtu minal manzili. Na hili nishawaelezea kwa nini inakuwa hivyo katika kusoma, kwa sababu nun ina sukun na herufi inayofuatia pia ni hii alif ina sukun, na pindi zinapokutana herufi mbili zenye sukun huwezi zitamka zote mbili zikiwa na sukun. Ndio hubidi tukaomba hapa haraka tukaiweka kwenye hii herufi ya kwanza hapa tukaweka fatha mina. Kwa hivyo ni katika usomaji tu unasoma hivyo kwa sababu ya kukutana herufi mbili hizi na kutomkinika kuzisoma zote zikiwa na sukun, tukabidi tuweke fatha hapa. Lidhalika katika maandishi utaona haionyeshi, inabakia vile vile sukun. Kwa hivyo ukiribu min itakuwa, yani ukiangalia min hukumu yake, alama yake, utasema ni sukun, huwezi sema ni fatha. Tayib, naam, na shawahi kutanabaisha hili. Kwa hivyo harfu aljar katika hii sentence ni min. Min inatumika kwa matumizi gani? Iko na maana gani? Anasema maana al-ibtida'u. Ukitaka kuelezea kitu kimeanzia mahali fulani, kimeanzia mahali fulani. Mimi nimetoka, lakini nimetoka kuanzia wapi? Nilikuwa wapi ndio nikatoka? Nilikuwa kwa nyumba. Taib. Au nikisema mathalan ji'tu minal masjidi, nimekuja kutoka wapi? Kutoka msikitini. Kwa hivyo unaona nini? Alibtidaa, ile jambo kuanzia. Nimeanzia msikitini nikaja mpaka nikafikia hapa. Na hapa kwenye mfano wetu nilikuwa kwa nyumba, nikaanzia hapo kwa nyumba nikatoka mpaka nikawa nje ya nini? Ya nyumba. Inakuja kwa maana ya al-ibtida'u, kuanzia kitu mahali fulani. Ismu al-majrur katika hii sentence ni gani? Ismu ambayo kwamba imejurishwa. Tumesema ni ile inayokuja baada ya harfu al-jar. Kwa hivyo ukiangalia nini? Al-manzili. Sawa? Tayib, mifano iliyobakia vile vile tutaisoma kwa haraka haraka, lakini mtindo ni huo huo. Dhahabtu ila almasjidi, nimeenda hadi msikitini. Nimeenda msikitini. Ila ndio harfu aljar hapa tunaiona, na maana yake ni alintiha, kukomea, kufikia. Kwenda kwangu mwisho nilifikia wapi? Msikitini. Inatumika kwa maana ya alintiha, kuishia kitu mahali. Almasjid ndio ismun majrur. Alismu almajrur ni nini? Almasjidi. Ibta'at, asema ittaba'tu au ibta'adtu ani sharri, ibta'adtu ani sharri, nimeepuka shari, yani nimeivuka shari nikaiacha nyuma yangu mimi nikaiepuka. Tayib, an ndio harfu aljar. An hapa ndio nini? Ndio harfu aljar, ndio hii hapa. Maana ani nini? Asema almujawaza, kuvuka kitu na kukiacha. Kukiacha kitu kakivuka. Kwa hivyo nimeepuka na kuiacha nini? Shari. Ismu almajrur ni alismu almajrur ni ashar kwenye hii sentence. Tayib, anasema mfano mwingine, sa'adtu ala alminbari, nimepanda juu ya mimbari. Ala ndio harfu aljar, maana yake ni isti'la, kuwa juu ya kitu. Ismu almajrur ni almimbar. Arrajulu fi almasjidi, mtu yuko msikitini. Tayib, fi ndio harfu aljar hapa, maana yake ni adh-dharfiyya. Adh-dharfiyya ni kitu kuwa ndani ya kitu, na kuwa ndani unaweza kuwa ndani ya sehemu au kuwa ndani ya wakati, inaitwa adh-dharfiyya. Sawa? Mimi nasema nimeingiliwa na alasiri, kwa kuwa alasiri imeniingilia ni nimekuwa ndani ya alasiri sasa. Hivyo alasiri ni fi inamaanisha kuwa ndani ya kitu, kuwa ndani ya kitu, dharfia, yani kuwa ndani ya kitu. Kwa hivyo hapa mtu yuko ndani ya msikiti, na msikiti ni sehemu hapa.
Almasjid ndiyo alismu almajrur hapa. Muhammadun kal asadi, Muhammad ni kama simba. Hapa harfu aljar ni ka, ka iliyoshikanishwa na alif, ka peke yake ndio harfu aljar. Maana yake ni kufananisha, atashbihu, na alismu almajrur hapa ni alasadi. Naam. Alkamalu lillahi, alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa Allah. Harfu jar ni lam, li, hii ni ya kwanza hapa li. Tayib, maana yake ni almilk, umiliki, yani ukamilifu ni umiliki, ni milki ya Allah, yeye ndo amemiliki ukamilifu, hakuna mwingine mwenye ukamilifu. Tayib, kwa hivyo li inakuja kwa maana ya umiliki. Mathalan ukisema alkitabu li Muhammad, kitabu ni cha Muhammad, yeye ndo amekimiliki, wa hakadha. Kwenye mfano wetu hapa alkamalu lillahi, alismu almajrur ni Allah, kwa sababu ndio imekuja baada ya lam ya jar. Tayib, rubba alimin laqitu. Tayib, huenda nikakuwa nimekutana na nani? Na alim. Tayib, rubba ndio harfu aljar hapa, maana yake inatumika kwa at-taqlil, kuonyesha uchache wa kitu. Tayib, uchache wa kitu kupatikana au kutokezea. Alimin ndio al-ism al-majrur, kwa sababu ndio imekuja baada ya harfu aljarri rubba. Wa rabbil Kaaba, hicho ni kiapo, na apa na Mola wa al-Kaaba. Kwa hivyo wao hapa ndio harfu aljar, na maana yake matumizi yake ni alqasam, inatumika kwa kuapia. Alafu rabbi ndio alism almajrur, imekuja baada ya wao aljar. Billahi la asduqanna, na hapa kwa Allah nitasema ukweli. Kwa hivyo ba hii ni bi, ndio nini? Ndio harfu aljar, hii ni bi. Alafu maana yake ni alqasam, na ismu almajrur ni Allah iliyokuja baada ya hii ni ya ba alqasam. Tallahi la akdhibu, nasema tallahi, afwan, tallahi la akdhibu, na hapa kwa Allah sitasema urongo au sisemi urongo. Tallahi hapa imeandikika kasra kwa bahati mbaya, lakini inafaa kuwa fatha. Ta siti ni ta, kama mnavyoona hapa ina fatha. Mtarakibisha katika mkiprint, mtarakibisha, mtafuta hii, mtaweka juu fatha. Tayib, tallahi la akdhibu, maana inatumika kwa maana gani? Kwa matumizi ya alqasam, kiapo pia. Alafu Allah ndio alismu almajrur ambayo kwamba imekuja baada ya harfu aljar. Kama nilivyoashiria hapo, kuna herufi za jar nyinginezo mtazisoma mbeleni biidhnillah. Kwa hivyo tumeona maana yake herufi hizi zinavyotumika, maana yake haya yameelezewa hapa na mifano tumeiona namna ya kuichambua. Hii ni mifano. Tayib, unaweza kuletewa swali katika mtihani ukapewa mfano kama huu, kharajtu min almanzili, ukaambiwa halil almathal, halil, uchambue. Ukiambiwa uchambue halil, hivi ndio unastahili kufanya, ubainishe harfu aljar ni nini, tayib, maana yake ni gani, na ismu almajrur ni gani. Sawa. Ukaambiwa halil aljar katika sentensi hii, tayib, hii ndio unastahili kufanya. Lakini ukiambiwa a'rib, a'rib unairibu kama itakavyokuja katika ukurasa unaofuatia. Sasa nasema hili katika sababu mtihani ule wa katikati wa muhula, kuna wengine wanaambiwa halil, anajibu anairibu. Akiambiwa a'rib anafanya tahlil, anachambua. Hivi ni vitu vile tofauti. Ukiambiwa halil, hivi ndio sampuli unavyofanya, unalibainisha kila neno. Mimi nikikwambia hapa halil jar na majrur kwenye hii sentence, utafanya hivi nilivyofanya mimi. Nikikwambia halil sentence yote, utaanza kutoka na hapa, sema hii ni fi'li, na hii ta ndio fa'ili, na hii ni min ni harfu jarri, na hii ni ismu majrur. Shafanya tahlil ya ism ya hiyo jumla yote. Lakini nikiambiwa a'rib, nitawiribu kama itakavyokuja katika mfano ukurasa unaofuata, tutaona namna ya kuiribu. Tayib, tuna mifano hapa ya kuiribu, amthilatul i'rabi. Tumetoa mifano mitatu. Tayib, itatosha kutufahamisha. Mfano wa kwanza, kharajtu min almanzili, kharajtu min almanzili, nimetoka katika nyumba. Kharajtu fi'lu madin mabniyun ala sukuni. Kharaj, kwa sababu hii ndio harufu ya mwisho ya fi'li, hii ni ta ya mzungumzaji. Kwa hivyo madamu jim ina sukun itakuwa ni mabni ala sukun. Kwa nini? Tulisoma katika somo la alqawaid katika af'al fi'l madhi, tukasema fi'l madhi daiman inakuwa mabni, lakini mara nyingine inakuwa mabni ala alfathi, mara nyingine ala sukuni. Tayib, na mara nyingine inakuwa fi'l madhi mabni ala ad-dhammi wa hakadha. Tayib, Kwa hivyo hapa ni mabni ala sukun. Kwa sababu mabni ala sukun inakuwa inaposhikamana na taa ya mtenda, taa ya mzungumzaji, taa ya mzungumzaji au mtenda, sawa ni mzungumzaji au ni mwingine, lakini taa inayoashiria mtenda, fa'il, taul fa'il, inakuwa mabni ala sukuni. Ndio maana hapa unaona imeshikana na taul fa'il ikawa mabni ala sukuni. Kwa hivyo ukiribu utasema fi'lu madin kharajtu, fi'lu madin mabniyun ala sukuni, ubainishe sababu ya kuwa mabni ala sukuni, unasema liittisalihi bita'il mutakallimi. Tayib, fi'l lazima iwe na fa'il, lazima umpate fa'il, usiende mbele mpaka umpate fa'il wa fi'l. Hapa tunasema wata'ul mutakallimi fa'ilun, wata'ul mutakallimi fa'ilun, inafaa kwa dhamma mbili hapa. Tayib, ndio hii hapa ndio fa'il. Sasa tutapata fa'il wa fi'l, tunaenda mbele. Min ndio hii hapa, min, min harfu jarri, min harfu jarri. Kwa hivyo min ndio harfu jarri. Ukiribu utasema tu min harfu jar, خلاص shamaliza kuiribu. Min harfu jar. Almanzili, sasa hii ni ile alismu almajrur ndio hii hapa. Almanzili utasema ismun, ukiribu utasema ismun majrurun bimin, ni ismi iliyojurishwa na hii ni min. Tayib, wa alamatu jarrihi, maana sababu jar ni hukum. Kwa hivyo alama yake ni gani? Wa alamatu jarrihi alkasratu adh-dhahira. Tayib, ni kasra iliyodhihiri, yani hapa mwisho naiona. Tayib, tuende katika mfano mwingine. Albaitu limuhammadaini. Katika mfano wa kwanza utaona nimeileta ismu almajrur ni mufrad, ni mufrad, iko kwenye hali ya umoja. Mfano wa pili nitaleta alismu almajrur iko kwenye hali ya uwili, muthanna. Mfano wa tatu nitaweka ismu almajrur kwenye hali ya jamu. Tayib, lakini kuiribu hapa hizi asma ismu almajrur haina tatizo. Sisi hapa cha msingi tunaangalia hizi hurufu aljar namna kuziribu, lakini pia tutafaidika kuona namna alismu almajrur ikiwa mufrad inairibiwa vipi, ikiwa muthanna inairibiwa vipi, ikiwa jamu inairibiwa vipi, pamoja na kuwa tushatangulia kusoma katika somo la al-i'rab na pia somo la al-qawaid. Tayib, tukasema kwa kuwa al-ism al-jam'u al-mufrad inakuwa majrur, kwa nini? Alama yake inakuwa ni gani? Al-muthanna tukasema inakuwa majrur na alama yake inakuwa ni ya. Al-jam'u inakuwa majrur na alama yake inakuwa nini? Inakuwa ni ya. Naam. Tayib. Tuangalie sasa hapa, anasema albaitu li Muhammadaini, hii ni nyumba au hii au nyumba ni milki ya Muhammad wawili, ni yao. Albaitu taban tushajua kuiribu, tulisema sentensi yoyote katika somo lililotangulia ikianza na ismu, hiyo sentensi inakuwa ni jumla ismia. Na wakumbusha tu kama faida, lakini somo la leo hatuko hapa. Pia vile vile katika masomo yaliyotangulia tulisema sentensi inayoanzwa na ismu huwa ni ile ismu inaitwa ni mubtada katika kuiribu, kwa sababu mubtada maana yake ni ismu iliyoanziwa maneno, ndio maana ya mubtada. Kwa hivyo nikiribu nitakuwa nishajua madamu bait ni ism na ndio imeanziwa maneno, itakuwa hii ni mubtada. Kwa hivyo nitasema albaitu mubtadaun, na najua katika tulivyosoma katika masomo yaliyotangulia kwa mubtada hukumu yake inakuwa ni marfu'. Tunasema hapa mubtadaun marfu'un, na sababu ya mubtada kuwa marfu' ni kule kuanziwa maneno. Kwa hivyo tutasema, tukiribu tutasema albaitu mubtadaun marfu'un bilibtida, albaitu mubtadaun marfu'un bilibtida, sawa. Alafu nitabainisha alama ya hii ni hukumu ambayo kwamba ni hukumu ya kuwa ni marfu', alama yake nini? Alama ni hiyo hapa mwisho unaiona, wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira, wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira. البيت مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. طيب، نعم. لمحمدين، لمحمدين أنا سمى اللام حرف جر، نيونا هنا اللام حرف جر. محمدين اسم مجرور باللام، اسم مجرور باللام kwa sababu imekuja baada ya harfu jar. Wa alamatu jarrihi alyau. Kwa nini? Kwa nini siyo kasra? Alamatu jar kwa sababu Muhammadaini ni muthanna, na tumesoma muthanna anakuwa majrur na alama yake inakuwa ni alkasra. Na hapa tunasema wa alamatu jarrihi alyau, muthanna anakuwa majrur na alama jarri yake inakuwa ni alya, si alkasra, inakuwa alya.
Niaba ya nini? Kasra. Ndio tunasema wa alamatu jarrihi alyau niyabatan anil kasra, niyabatan anil kasrati. Hapa imeandikika typing errors. Niyabatan anil kasrati li'annahu muthanna, kwa sababu ni muthanna, Muhammadaini ni muthanna. Tayib, kwa tushaona albaytu ni mubtada na Muhammadaini tumeona ni jar na majrur, lam ni harfu jar na Muhammadaini ni ismu majrur. Tunaona kushaona namna kuiribu ismu majrur. Tayib, akiwa ni muthanna. Sasa itabakia swali, hii bait tumesema ni mubtada, habari yake iko wapi? Na daima tulisema ukiona mubtada usimalize kuiribu hadi umpate habari yuko wapi. Hakuwezi patikana mubtada bila kupatikana khabar. Kama vile ukiona fi'li lazima ujue mtenda yuko wapi, fa'il yuko wapi kabla hujamaliza. Kwa hivyo sasa tunajiuliza sasa hapa habari ya hii mubtada iko wapi? Ndio tunasema waljaru walmajruru. Aljar ni hini harfu ya jar, almajrur ni hini ismun majrur. Waljaru walmajruru yani li Muhammadaini. Waljaru walmajruru fi mahalli raf'in khabarul mubtada, zipo kwenye sehemu ya raf'i kwa sababu khabar ni marfu. Kwa hivyo zipo kwenye sehemu ya raf'i ndio ziwe nini? Ndio ziwe khabarul mubtada. Tayib, kwa sababu nimehitaja nyumba, habari yake nini? Ni kwa nyumba hii imemilikiwa, habari ilikuwa imemilikiwa na Muhammad wawili. Tayib, kwa hivyo hiyo aljaru wal majrur ndio imekaa sehemu ya nini? Sehemu ya khabar. Tayib, tushaona kuiribu ismun majrur anapokuwa ni muthanna. Tuende sasa katika mfano wa tatu. Tajawaztu anil musiina, nimewasamehe na kuachia wale waliofanya vibaya. Tajawaztu hii ni tajawaztu, hii ni fi'l. Tajawaztu, kwa hivyo ni fi'l madhi mabniun ala sukuni liittisalihi bita'i almutakallim wa ta'u almutakallim fa'il. Hapa haina tofauti kuiribu na hii ni kharajtu, ni sawa sawa irabu yake. An ndio harfu jar. Almusiina ismun majrurun bi'an wa alamatu jarrihi alya. Hii hapa tunaiona. Kwa nini? Niabatan anil kasra, kwa sababu hii ni yani niaba ya kasra. Kwa nini ya ikae niaba ya kasra hapa? Li'annahu jam'un mudhakkarin salim, kwa sababu hii ni jam'un mudhakkarin salim. Kwa hivyo hivyo ndio namna ya kuiribu. Cha msingi hapa ni kuzijua, tunairibu hii ni hurufu aljar, unasema harfu aljar, harfu aljar. Na ismu almajrur pia ni unaangalia ikiwa ni mufrad inairibiwa na kasra ya dhahira. طيب, ikiwa ni muthanna inakuwa alama ya jarri inakuwa ni ya, kwa sababu ni muthanna. Ikiwa ni jamu mudhakkar salim alama ya jarri inakuwa nini? Inakuwa ni ya. Vile vile tunajua ikiwa ni jamu muannath salim, tulisoma kwa jamu muannath salim alama yake ya jarri inakuwa ni nini? Ni kasra, kama vile ismun mufrad. Pia vile vile jamu taksir alama yake ni kasra kama ismun mufrad, ndio maana sikuleta al-mufrad na jamu muannath salim na jamu taksir zote alama yake ya jarri ni kasra. طيب, alafu hii hapa inakuwa ya muthanna alama yake ya jarri na musii na jamu mudhakkar salim alama yake ya jarri vile vile inakuwa ni ya. Naam, tumefikia hapo mwisho. Kuna hizi wajibat, utairibu hizi sentensi mbili, utamtumia mwalimu wa kusahihisha. Naktafi bihadha alqadr. Huna tamma الدرس الثامن بعون الله وله الحمد والمنة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.